Kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni ukija hapa kwenye, tulisema kwamba friends, tulisema kuna kualika pia marafiki, ambapo kualika unakuja hapa pameandika friends. Ukibonyeza friends, kuna watu nyumbani huko wanapiga kelele, kwa tusijali, ila tuendelee. Hapa paandika invite friend, alika marafiki. Ukibonyeza kama hivi, maana yake umecopy linki, unaenda unamtumia mtu ambaye unataka kumwalika. Pia inaongeza token. Aha, baada ya hapo kitu kingine ni quest. Walisema ufanye quest za kila siku. Quest unakuja hapa pameandika quest. Kwenye quest hapa ukishabonyeza inakuleta kwenye hizi, unaziona hizi ni za kila siku, kila siku wamesema quest to do, kwamba hizi ni za kufanya kila siku. Unataka kufanya hizi nini? Hizi quest zote utakuta zimeorodheshwa hapa, ukibonyeza unafanya unamaliza. Lakini kuna hii moja hapa amesema daily reward, ambayo hii daily reward ukibonyeza ni kwamba kila siku, mfano hapa ameandika bado masaa 15. Yakipita masaa 15 unakuta ameandika labda claim reward yani. Kwa kila siku kuna reward inakuwa inatolewa. Ndio. Kuna reward inakuwa inatolewa, ambapo hii reward ni kwa ajili ya kukuongezea wewe balance. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida kwenye crypto token zote ni vitu vya kawaida. Kitu kingine kipo upande gani? Kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni hapa. Ukija hapa kwenye quest, hapa kwenye quest unakuja hapa kwenye Riddle of the day. Riddle of the day huwa inatolewa, kuna neno, kuna kodi fulani ambayo inatumwa kila siku, na hii kodi hizi zenyewe zitakuwa zinatumwa, yani usibahatishe yoyote, itakuwa inatumwa, ambayo ikitumwa kwenye group, wewe maana yake unakuja una paste hapa kwenye Riddle of the day. Ukishaiweka hapa unabonyeza check answer, then unapewa token ambazo hapo imeandika. Kwa mfano kama mimi hapo sasa hivi ni milioni 10, lakini wewe kutokana na level uliopo utapewa kutokana na level uliopo, ila unavyozidi kukua utaongezewa. Lakini pia kuna kama sio question ni guest of the day pia, yani zipo kama mbili, kuna Riddle na robust ya inaitwa robust of the day pia utapewa. Hizi zote ni mission. Pia kuna nyingine ya kufanyaje, nyingine ya hizi zote, lakini baada ya kufika kwanza unatakiwa ucomplete zote hizi, uje kwenye quest ucomplete zote. Baada ya kujiunga uje kwenye quest ucomplete zote hizi zote uzifanye. Unaona kama hapa kwa follow kwenye sui mitandao yao ya kijamii, follow TikTok, sui follow nini, uzikamilishe hizi zote, unatakiwa uzimalize. Baada ya hapo hiyo ni masuala ya quest. Quest wamesema natakiwa uzifanye kila siku. Baada ya hapo njoo hapa kwenye city. Walisema kuna moja nyingine, moja iliyobaki ambayo ni swala la kupigana au kufight na wengine ambao wanafanya pia hii X Empire. Unakuja hapa kwenye city. Hapa kwenye city kuna vitu viwili nilisema. Cha kwanza tulivyokuja tulifanya investment, ambayo investment unawekeza kwenye biashara. Wewe ni kama wewe si mfanya biashara, yani una play role au unachukua nafasi kama mfanya biashara. Kwa hiyo unawekeza kwenye hivi vitu vyote mpaka hapa chini. Kwa hiyo ukiambiwa bwana tafuta kitu fulani, ukikibonyeza unasogeza kama huku mpaka huku. Ukishasogeza unabonyeza hapo kwenye ID lock hapa mpaka mwisho. Then ukishabonyeza hapo maana yake kitakuja kujiweka hapa viwe vitatu. Hapa kuna mawili. Ukipatia utapata point token na ukikosea unakatwa token. It means kwa lazima usubiri uambiwe hii ndio kweli, ifanye au iweke hii hapa. Kitu cha pili hapa kwenye city ni hapa kwenye battle. Unaona hapa kwenye battle, hapa ndipo pia kuna swala lingine la kukuongezea token, ambapo hili sio lazima ufanye kila siku, lakini ni muhimu ufanye ili likuongezee, kwa sababu hivi vyote vitachukuliwa kama tathmini ya kupima wewe ulipo kiasi gani kutokana na kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo ukija hapa utachagua, yani kuna kitu unasema unapigana. It means kupigana, unapigana na mtu ambaye naye yupo humu humu yani. Ila ni kitu ambacho tunafanya kama tu kubahatisha.
Kupigana na mtu ambaye yupo humu, lakini sio kwamba unapambana ni pambano, hapana. Kwa mfano kama hapa nikibonyeza hapa kwenye gold, hapa ni level zote hizi, kuna hii level ya bronze, kuna silver, kuna gold, kuna platina, kuna diamond. Kwa mfano mimi nikibonyeza hapa kwenye gold, gold inakwambia unafanya hichi kiufupi wanasema ni negotiation. Ukiwa kama mfanyabiashara lazima kuna mikataba utakuwa unaifanya, na katika mikataba hii kuna masuala ya kubagaini, nipunguzie, nipunguzie, mkataba huu umepitiliza, siuchukui huu, siuchukui huu, siuchukui, uchukui. Kwa maana yake utakuja utakuwa unabonyeza hapa, inakuonesha kitu kimoja. Kabla ya hapo, hapa inakuonesha kitu kimoja kwenye upande wa gold, mkataba ambao unaweza ukaufanya unaanzia token 500,000 mpaka 1,000,000. Kwenye platina 5 milioni mpaka 10 milioni, na diamond ni 50 milioni mpaka 100 milioni. Kwa hiyo maana yake ukishindwa kwenye huu mkataba, ukishindwa utakatwa token 100 milioni, na ukishinda utapewa bonus. Ukishinda unakata. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa nakuonesha kabisa waziwazi, nachukua labda hii platina ambayo ni 5 milioni mpaka 10 milioni. Kuna maelekezo kama ndo unaanza watakuonyesha sijui ni nini. Hizi zinaitwa strategy. Bonyeza strategy yoyote ambayo hiyo strategy utaitumia, yani ni kama mbinu yako ya kutumia wewe kama wewe. Kwa hiyo kwa mfano hapa, kwa sababu mimi na negotiate na mtu yoyote ambao simjui, nachagua nichague aggressive, flexible au protective, yani aggressive, flexible au protective, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano nikichagua labda tuassume nimechagua aggressive, hapa naona dunda dunda kwa hapo ndo imeanza, ndo nimeingia kwenye quest ya mkataba, tunafanya mkataba. Mkataba hapo amenionyesha wote tumepata sawa, lakini mimi nimeshindwa. Yani mkishapata sawa wote, yani labda mmechagua kitu kimoja na wewe na huyu unayemshindana naye. Kwa hiyo it means hapa unashindana na watu wengine waliopo huko mtandao huko kwao na nini, wote wamebonyeza. Kuna watu wamebonyeza sasa hivi hicho kitu. Kwa hiyo waliokushindanisha naye nimechagua naye sawa, wote tumechagua aggressive, lakini wanafanya ufananisho comparison na skills, wanafanya ufananisho wa skills level, ujuzi. Kwa hiyo kwenye skills mimi nimepata 4, yeye amepata 24, kwa hiyo amenishinda, nimepoteza token milioni 7 na pointi 50. Kumbuka tulisema kwenye level ambayo nilikuwa mimi nilikuwa ni ya 5 milioni mpaka 10 milioni. Mkataba unatakiwa uwe na ukubwa, yani mkataba hela ambao au token ambazo zinahusika hapo ni 5 milioni mpaka 10 milioni. Kwa sababu nimepoteza, naweza nikachagua ni finalize negotiation kwamba niishie hapa, niache mambo ya negotiation kwenye hii level ya milioni 50 mpaka milioni, itanirudisha kule. Maana nikifinalize kama hapa itanirudisha wapi? Hapa. Lakini ningechagua pia kuendelea, ni kunegotiate. Nikija kwa mfano tena nikirudia, nitabonyeza hapo hapo, labda italetea hapa, labda nachagua, labda sasa hivi nachagua labda flexible, nacheza kama vinavyodunda, ndo ina looking for another member, wanatafuta na wengine hapa, wanaangalia hapa. Pia nayo nimepoteza kama kawaida. Aliyewini hawajamuonesha, aliyewini ni aggressive, ila mimi nimefanyaje? Nimepoteza. Haya, najaribu tena, labda sasa hivi ni pale nilibonyeza finalize, lakini sasa hivi nachagua do you want to play again the same league? Na kwenye hii ligi ya 5 milioni mpaka 10 milioni nachagua nyingine, labda sasa hivi nachagua protective, naendelea, nachagua protective, protective, tumechagua sawa, lakini pia amenishinda. Tumechagua sawa, lakini skills amenishinda, ndio maana hapo unaona nimekatwa tena kama kawaida milioni 9. Kwa hiyo zinapungua pale kwenye token zangu. Labda naamua niendelee, nachagua tena protective. Hapa nakuonesha sio lazima ufike huku kote, unaweza sio mpaka lazima ushinde, unaweza hapa ukaishia tu hapo, kwa sababu nitakuja baadaye, labda sasa hivi sina bahati nayo. Kwa unaenda pap pap, ameshinda flexible, nimepoteza tena kama kawaida milioni 9. So unaona ni jinsi gani. Kwa hapa penyewe nikishindwa mimi ndo nakatwa point, yule aliyeshinda ndo anapewa. Labda naendelea, nabonyeza labda flexible. Nimeshindwa tena, naona sasa hivi sina bahati. Kwa sababu nimeshindwa, ngoja Naweza nikatoka nikaingia kwenye nyingine, labda nijaribu nyingine pia vipi. Naenda labda kwenye upande wa gold ambao ni ligi nyingine. Gold ni ligi nyingine, mkataba wake ni milioni 500 mpaka milioni 1. Kwa mtu mwenye milioni 500 token balance mpaka milioni 1 naweza kacheza hii. Nakuja labda nikachagua labda aggressive. Aggressive ameniambia aggressive ya nimeshinda. Aggressive hii hapa imeshinda. Hapa ameandika you win, kwa hiyo nitapewa 500,000, token 500,000. Nimeshinda kwenye upande wa aggressive. Kwa nabonyeza. Ya, kwa hapo unaweza ukafanya hivyo kwa muda wowote ambao unataka na kwa mara nyingi zaidi yoyote. Baada ya hapo nafikiri hivyo ndo vitu vya umuhimu vya kufanya kwenye nini? Kwenye Mask Empire. Lakini kumbuka role yako unaotakiwa kucheza, unacheza kama mfanyabiashara. Yaani wewe ni kama mfanyabiashara unayetaka kukuza biashara yako. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kuja hapa kwenye improve, uhakikishe hizi kila siku una improve, unazikuza, unaziimprove hizi, unaziimprove ili zikuongezee hii profit per hour, unazikuza, unazikuza. Unaona kama hapa si milioni 20 na ngapi, unazikuza, yaani unazikuza kwa kasi, yani zikue. Ukitoka hapo unaweza ukaja hapa kwenye office, hapa iko kwenye person, unaweza ukaja hapa kwenye office ukazikuza na hizi ukakuza, yani unakuza tu lengo lako hizi ndio zifanyaje, zipande. Yeah.